Watu 99 wamekamatwa wakiwa na zaidi ya lita 500,000 za mafuta ghushi katika operesheni iliyofanywa na Tume ya Udhibiti wa Mafuta ERC, wizara husika pamoja na idara ya polisi katika eneo la Industrial Area hapa Nairobi.
Waziri wa mafuta John Munyes amewaonya wale wanaoendeleza biashara haramu wakiwemo maafisa kutoka wizara yake.
Operesheni ya kuwasaka wafanyabiashara wa kuuza bidhaa bandia za mafuta ilifika kikomo leo katika eneo la Industrial Area hapa Nairobi. Na hapa wahusika walikamatwa.
We were able to arrest 99 prisoners for the 400,000 liters of diesel, 110,000 liters of paraffin, and 100,000 liters of petrol.
Tume ya ERC inasema kwamba biashara hii imeathiri sekta ya mafuta, huku Waziri John Munyes akitoa onyo kali dhidi ya wanaoiendeleza.
That's a matter of investigation. We want to ensure we will also look into that, whether there are cartels involved in this practice. And we want to go into the roots to ensure we've identified the culprits. And if there are people supporting these people, even within government, surely action should be taken.
Those who are doing illegal businesses will not let you operate. The government loses a lot of revenue, a lot of taxes are not collected because of adulteration of fuel.
Mbali na kuhatarisha maisha ya wenyeji wanaoishi karibu na eneo hili, mafuta hayo yanachafua mazingira. Tume ya ERC inasema kwamba itaendelea na operesheni hii katika maeneo tofauti nchini ili kukabiliana na biashara hii haramu na vilevile kuwatia mbaroni wahusika. Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Nairobi.